Kwanza mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu. Kusema ukweli, mradi huu ni mradi wa kimkakati ambao ulikuwepo kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sasa tunaona jambo hili linaenda kukamilika. Kama wataalamu walivyosema, mradi huu ni mradi mkubwa ambao ni matarajio yetu utaenda kutatua tatizo la maji katika miji ya Tunduma, Vwawa pamoja na Mlowo. Mradi huu utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 119 na tayari mkandarasi baada ya kutia sahihi mwaka jana mwezi wa tatu, sasa ameshapata advance payment ambao ni kiasi ambacho kinaweza kumfanya aweze kumobilize resources zake kuja site. Na sasa tuko hapa kwa ajili ya kumkabidhi site ili aanze kazi rasmi kwa maana ya kudesign, kujenga na ili tuanze kuneemeka. Mimi niwashukuru Wizara ya Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Juma Aweso pamoja na manaibu wake waziri na katibu mkuu kwa namna walivyofanikisha mradi huu. Sasa tunaona unaenda kutekelezwa. Kwa hiyo kwa upande wa wizara tunaomba mtufikishie salamu zetu za dhati kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Songwe kwamba tumeupokea mradi huu na sasa tuko tayari kumkabidhi, kushirikiana na wizara kumkabidhi mkandarasi ili aanze kazi rasmi. Sisi kama uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, tutakuwa tayari kushirikiana na mkandarasi na wataalamu wote watakaofanya kazi katika site hii ili kuhakikisha hakuna mkwamo wa aina yoyote ile. Ofisi zetu ziko wazi, mtushirikishe kwa kila jambo. Na ninawaelekeza sasa kwa maana ya wilaya ya Momba, kuanzia ofisi ya kijiji, ofisi ya kata, tarafa na wilaya kwa ujumla. Mradi huu ni wa kwetu, ni wa kimkakati. Isitokee aina yoyote ya kukwamisha mradi.